Mheshimiwa sana Baba Vika, Mheshimiwa Baba Mlezi, Padre Thomas, Mheshimiwa sana Baba Paroko wa Kanisa Kuu, Padre Vincent Mganga, Waheshimiwa sana mapadri wote, wapendwa watawa wenzangu, wapendwa sana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Palipo na mtawa pana furaha, palipo na mtawa. Asanteni sana kwa moyo mkunjufu pamoja nanyi, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake aliyonitendea siku hii ya leo. Ninasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa haya makuu uliyonijalia. Pia napenda kumshukuru sana Baba Vika wa watawa kwa adhimisho la misa takatifu. Baba Vika, asante sana baba. Pia ninawashukuru sana mapadri wote waliokuja kuungana nami katika kuniombea katika safari hii ya maisha ya kitawa. Ninawashukuru sana mababa, asanteni sana. Ninawashukuru sana watawa wenzangu wote wa kike na wa kiume. Asanteni sana kwa kuja kuungana nami kushuhudia makuu aliyonitendea Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Ninawashukuru pia walezi wangu wote walionisaidia tangu mwanzo nilipoingia jimbo la Dodoma mwaka 2014 tarehe 10 mwezi wa 4. Ninawashukuru sana walezi niliopita mikononi mwenu tangu nikiwa mkandidati mpaka nikaweka nadhiri za kwanza. Mmekuwa mkinisaidia hata sasa nimeweka nadhiri za daima. Hamkuchoka kunisaidia, kuniongoza na kuniombea katika sala ili nifikie wito wangu. Asanteni sana walezi wangu wote pamoja na mapadri mlionilea niliopita mikononi mwenu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wazazi wangu waliokubali nilipopata mwaliko wa kuwa mtawa katika shirika hili. Hawakusita kuniruhusu, walikubali mara moja nije nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake na kumtumikia Mungu kati ya watu. Ninawashukuru sana wazazi wangu wote mliokubali nilipowaeleza nia la kuja kumtumikia Mungu, hamkusita, mlikuwa wakarimu kwa Mungu. Asanteni sana, hamjapoteza kitu, bali mmezidishiwa zaidi maradufu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu kwake. Asanteni sana. Ninawashukuru pia waumini wote. Tunajua kwamba katika maisha tunaishi kati ya watu, si ndio? Nimeishi kati yenu, mmenisaidia kwa sala, kwa matendo yenu mazuri, kwa ukarimu, kwa kuniongoza. Mmekuwa wema sana kwangu. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu, awabariki sana kwa kuwa tayari kunipokea, kunisikiliza, kunisaidia. Asanteni sana. Pia ninawashukuru nyote mliokuja hapa siku ya leo. Ni kwa sababu mmeelewa kwamba sote tunaalikwa kumwelekea Kristo, mkasema mko tayari kuja kuungana nami Maisha yangu mpaka kufa kwa ajili ya Kristo na watu wake. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Asanteni sana kwa kuja kuniombea, kuja kuungana nami. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawashukuru sana pia wanakwaya kwa kutuongozea adhimisho hili takatifu kwa uzuri na kwa uchaji wa Mungu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana Divine Mercy Voice Tanzania kwa kuwepo hapa kuja kuungana pamoja nami katika sala, katika kuniombea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ninawashukuru sana Halmashauri ya Walei Parokia, Halmashauri ya Walei Jimbo kwa kuja kuungana nami. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa muda mliotoa kuja kushuhudia haya makuu. Asanteni sana. Ninawashukuru sana Chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia, tumekuwa tukifanya utume pamoja nao. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Asanteni sana kwa kuja kuungana nami. Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawashukuru makatekista wetu wote kwa kuja kuungana nami. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ninawashukuru pia waandishi wa habari, vyombo vyote, tuna Radio Mwangaza, Radio Maria, tuna Johari Media na vyombo vingine. Asanteni sana kwa kutusaidia wengine ambao hawakuweza kufika kusali, kuungana na kusali pamoja nasi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pamoja na shukrani zangu zote kwenu, basi nina ombi kwenu. Leo hii nimeangikwa msalabani pamoja na Kristo. Msalaba ndiyo unaotuongoza na kumtangaza Kristo kwa njia ya msalaba. Msalaba ndio unatufanya tutambulikane sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo juu ya msalaba kuna mahangaiko mengi. Kwenu nyinyi ninawaomba sana na kuwasihi mniombee sana katika sala zenu, kwani kuwa hivi nilivyo leo sio kwamba nimekamilika, bado safari ndiyo nimeanza upya, mapambano bado ndiyo yameanza kwanza. Kwa hiyo ninawasihi sana na kuwaomba mniombee katika utumishi wangu ndani ya kanisa, nitumikie vyema, wala nisione uchungu kubeba msalaba, wala nisione ni adhabu, bali ni upendo wa Kristo kwa watu wake. Niombeeni sana niwe mwaminifu, niwe mtumishi mwema, niweze kuchukua msalaba pamoja na Kristo, niweze kuwahudumia ninyi nyote kwa mapendo kamili yaliyofumbatwa na fumbo la msalaba mtakatifu. Niombeeni sana kwa sababu katika utume wetu, katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi. Changamoto hizo basi ziwe kama ngano ambayo itatafunwa na meno ya simba ili ipate kuwa mkate safi kwenu. Basi niombee niweze kuwa mkate safi kwenu na niweze kuwashibisha kwa maisha yangu na utume wangu. Asanteni sana